Kuahirisha vikao vya Jumanne alasiri baada ya wabunge kutoka nje wakilalamikia kucheleweshwa kwa fedha za hazina ya maendeleo bunge, yani NGC katika akaunti zao. Kulingana na wabunge hao, hakuna fedha ambazo zimetolewa na hazina ya kitaifa licha ya kupitisha bajeti ya ziada na kuidhinisha kamati hizo, ambapo naibu spika alilazimika kuchukua uamuzi huo kutokana na ukosefu wa idadi ya kutosha ya wabunge.
Kwa mujibu wa kalenda ya Bunge la Taifa, wajumbe wanatarajiwa kuchukua mapumziko marefu ya Krismasi kuanzia Alhamisi wiki hii. Lakini hilo halina shaka. Kilichopo ni kuwa wataondoka kwa mapumziko bila fedha za NGCDF katika akaunti zao. Kiongozi wa wachache Opiyo Wandayi akilalamikia kuhusu swala hilo.
We are now in the sixth month of the financial year 2023-2024. As we speak, Madam Speaker, since this House appropriated funds to the NGCDF board for disbursement to respective NGCDF committees, not a single cent has hit the accounts, the bank accounts of the NGCDF committees. And NGAAF,
Na kama kawaida, maslahi yao yanapokuwa hatarini, wote huungana bila kujali misimamo yao ya kisiasa.
That on NGCDF, we cannot afford to compromise, not for the benefit of members of parliament. And we must never make it look to the world like members of parliament have an interest in NGCDF. We only have the interest of the people who sent us here to represent them, not NGCDF. We actually would not care whether there is NGCDF or not if they made sure that bursary money was with the people that we represent. We would not care.
This issue must be addressed well, and we should not be begging anymore. I want to agree with also Honorable David Ochieng that it is the failure also of us as a house. It is a failure of us as a house that we pass money to the various votes, but when you go to the ground, there is no money.
The disbursements of NGCDF, at least to take care of the bursary component before we proceed on recess. It's a matter that cannot be dealt with after the recess has started. It's an issue that must be dispensed with now and be at least before Thursday.
Bila majibu ya papo hapo kutoka kwa hazina ya kitaifa, wabunge waliapa kutatiza shughuli za kawaida za bunge hilo. Hata wabunge kutoka muungano wa Kenya Kwanza walitoka vikaoni kwa maandamano.
No CDF, no parliament. No CDF, no parliament. No CDF, no parliament.
Honorable members, there being no quorum present in the House and the time being 4 p.m., this House stands adjourned until tomorrow, Wednesday, 6 December.
Hii ilimlazimu naibu spika kuahirisha vikao vya mchana hadi Jumatano asubuhi. Wabunge wanadai kwamba fedha hizo zinapaswa kutolewa kabla ya Alhamisi wiki hii. Na wakati huo huo, waziri wa hazina ya taifa anapaswa kuitwa kueleza ni kwa nini kuna ucheleweshaji huo licha kuwa bunge lilipitisha bajeti ya ziada. Wabunge hao wana mashaka kuwa ikiwa fedha hizo hazitatolewa kufikia wiki hii, basi itavuruga utolewaji wa basari shule zitakapofunguliwa wiki ya kwanza ya Januari mwaka ujao.
The government is always supporting their executive program to the detriment of CDF. So what we are saying is that we have suspended all sittings, all government businesses.
Wameapa kuendelea kuvuruga shughuli za bunge hadi fedha hizo zitakapotolewa. Chris Thairu, KTN News, Nairobi.
Na familia moja mjini Kibwezi katika kaunti ya Makueni inaishi kwa masikitiko kufuatia kutoweka kwa